Ndio ukweli, habari zinazowapataga watu ambao wanamcha Mungu kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, unapokianza kitu huwa unakianza kwa taarifa njema, lakini nyuma ya kile kitu shetani huwa anaficha taarifa mbaya. Bwana asifiwe sana. Kabla sijatafsiri maandiko, kuna watu unaweza ukaingia kwenye kazi ukalenga kwamba ukahesabu mshahara, ukahesabu siku 30, lakini ukasahau kwamba kwenye kazi naweza kupokea taarifa mbaya, taarifa za kuvunja moyo, ukalenga ile kazi tu. Ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu sisi wacha Mungu. Kuna saa unaweza ukalianza jambo au ukaingia kwenye ndoa au ukaingia kwenye biashara. Unajua kuna mtu aliingia kwenye ndoa akasema nataka nimfanye yule baba kila siku apendezage. Hizo ni habari njema, lakini shetani akiwa ameficha habari mbaya. Siku alipoingia kwenye ndoa, siku ile alipoingia kwenye ndoa wakajuana rangi, shetani akamwonyesha habari mbaya, akasema ulikuwa hujui iko hivi, huyu baba hutamvalisha, mpaka kumvalisha lazima mfanye kazi. Yaani kwa sababu yule kijana alipokuwa anataka kuchumbia alikuwa havai vizuri. Sasa yule binti alikuwa anajikona kwamba yani yule baba, yani siku tukioana, wakiwa wamechumbiana, siku tukioana nitakuwa namnyoshea nguo zenye anavaa bila kunyosha, nitahakikisha anapendeza. Siku alipooana tukasema fanya yale sasa. Alipofika kule shetani akamletea zile habari ambazo alikuwa hazijui na alikuwa hayuko tayari kuzipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikashindikana kumpendezesha yule baba kwa sababu alitegemea habari njema tu. Wana wa Israeli walitegemea kuimiliki nchi ya ahadi. Walifikiria kwenda kula maziwa na asali. Jamani, maziwa na asali ndio chakula ambacho hakina ugonjwa katika vyakula vyote duniani. Sijawahi kusikia ugonjwa unaotokana na maziwa, ila nimewahi kusikia maziwa ni dawa ya sumu inayodhibiti sumu, inayohakikisha sumu isiwe watu. Asali ni dawa ya tumbo, ya kikohozi na madawa na kadhalika na kadhalika. Mungu anaposema nchi ya asali na maziwa, anazungumza nchi ambayo imejaa baraka zote zinazotakiwa kupatikana kwenye maisha ya wacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu walikuwa wanawaza tu asali na nini na maziwa, na kama kuna maziwa manake kuna ng'ombe na zinafugika. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanawaza hivyo tu. Hasa wakatuma wapelelezi, wakijua wapelelezi wanasema yani kule tutaingia kiulaini, milango nchi ile haina milango, tutaingia, tukishaingia tutagawana majengo, magorofa yale tutashika. Wakajua wanapokea taarifa, wakiwa wamesubiri. Wale wapelelezi walipoenda, waliporudi wapelelezi waliongea ukweli, na bahati nzuri wale wapelelezi walipewa taarifa kwenye vichwa vyao. Kuna taarifa ambazo hupewi wewe, lakini mawazo yako yanakupatia. Wale wapelelezi walipoona wale wana wa Anaki ni warefu, wakajipima wakaona wako futi 2. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majitu marefu bwana, kuna jitu fulani hivi refu liko hapa Tanzania, lile jamaa refu kweli. Tulipoenda mimi nilienda nikajipimanisha hivi. Bwana asifiwe. Unajiuliza hili jamaa hivi nikikasirika tu kwa mfano hili nitakufanyaje hili? Sina kutafuna. Sasa wale jamaa walivyocheck hivi, anasema nafsi zetu, akili zetu, ufahamu wetu, ukajiona sisi ni panzi. Bwana asifiwe. Kuna watu hamletewi habari na mtu yoyote, ila nafsi zenu, akili zenu, mawazo yenu yanaona mnajiona nyinyi ni panzi kabisa. Ukipiga hesabu kwenye ajira ulionao unajiona wewe ni panzi kabisa. Ukipiga hesabu kwenye ndoa unajiona ni panzi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mawazo yako yamekushusha, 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 yamekufanya wewe senene kabisa. Bwana asifiwe. Yaani unajiona wewe hakuna chochote, kwa sababu mawazo yako yanaona mwingine ni bora kuliko wewe. Na ndivyo shetani anavyofanya kwa watu wa Mungu, wajichukulie wao si kitu, ila vitu wanavyoviona ndio vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajione wao sio wa thamani, ila wanavyoviona ndio wa thamani. Ndio maana kuna watu wanateseka na vile hawasivyo navyo, vile walivyo navyo wanaviona vya kawaida na kuvidharau, ila wanateseka na kuvihangaikia vile ambavyo hawana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika eneo hatari ambalo linaweza likakufanya usitoke hapo ulipo ni kujifikiria, kuwaza kwamba usivyokuwa navyo ndivyo vinaweza vikakusaidia, ulivyo navyo haviwezi vikakusaidia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anawaza anasema, mimi siwezi kutoka hapa kwa sababu sina hiki na hiki, ila ningekipata kile ningeweza kufanya vizuri.